Mwambie Yesu kitu, mwambie utukufu ni wa kwako. Mwambie hakuna kama wewe, wewe ni Baba mzuri. Tunakupenda Bwana, tunakupenda Mwokozi wa ulimwengu. Asante kwa siku njema. Utukufu ni wako Bwana, utukufu ni wako Yesu, utukufu ni wako Yesu, utukufu ni wako Bwana, utukufu ni wako Mungu. Tunalibariki jina lako, tunaliinua jina lako, tunalitukuza jina lako. Pokea sifa Mungu wa miungu. Tutagusa utukufu wako, heshima ni zako, utukufu ni wako, utukufu ni wako. Nasikia kumpigia tena Bwana makofi. Zungumza naye, zungumza naye, piga ukimwambia kitu Bwana. Hakuna kama wewe, wewe ni Mungu mkubwa. Tunakupenda, tunakuabudu. Wewe uliumba mbingu na dunia. Ribo shantaraba. Utukufu ni wako. Anaketi juu ya sifa, anaketi juu ya sifa. Alimwambia Yehoshafati, sifu, vita si yako, vita ni ya Bwana. Tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu Yesu. Pokea utukufu, pokea utukufu. Tunakupenda Mungu mzuri. Asante, wewe ni Baba mwema, Mungu tupendaye, Mungu naye tujali, Mungu naye tuwazia aliyo mema. Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa. Njia za kutoka mautini zina wewe Bwana. Wewe ndiye mchungaji mwema, hatutapungukiwa na kitu, hatutapungukiwa na kitu. Mchungaji mwema, tukufu ni wa kwako, tukufu ni wa kwako, tukufu ni wa kwako, tukufu ni wa kwako, heshima ni za kwako, tukufu ni wa kwako. Asante Mwokozi, asante Roho Mtakatifu, asante Kristo Yesu kwa pendo lako kwetu, katika jina la Yesu, amen. Naomba ukae, mtoto wa Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka niongee maneno machache ambayo jana usiku alisikia rohoni Bwana akinipa jambo hili nikukumbushe. Haleluya. Nataka niongee habari za ufalme wa Mungu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ujumbe Bwana aliotupa siku ya leo, yeye ajaye anakuja wala hatakawia. Yeye ajaye atakuja na wala hatakawia. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nizungumze na ndugu yangu ya kwamba Yesu atarudi kulichukua kanisa. Nilisikia ndani nikaandika sana, nikawa nikilia huko nikiandika. Ndani yangu nikashia kutetemeka. Jumatatu kuna mshikangu mmoja alinipigia simu shemasi hapa. Asubuhi ananipigia mchungaji. Sema mchungaji, nimeona unyakuo. Lakini naona wewe na baba mmeshikana mikono mmepaa. Alafu nimeamka asubuhi anapiga simu hivi bado mpo? Nasema hapana, hatujaenda. Haleluya. Ndoto za unyakuo zimekuwa mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Kwa nini? Analeta haya ili ujiandae. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nitaongea nikukumbushe kwamba yeye ajaye anarudi na wala hatakawia. Bwana asifiwe sana. Kunataka tukumbushane watu ambao tumekusudia. Ikiwa ndani ya moyo wako una kiu cha kukutana na Mungu, shetani asipofushe fikra ambazo amezungumza mtumishi wa Mungu hapa. Watu wamejisahau kwamba hawajui kwamba kuna siku Bwana atarudi ghafla. Wakati anapiga simu anapiga anamwambia, anamaanisha mchungaji upo, upo. Asema nipo, upo. Asema nafuu, nafuu. Nifikiri nimeachwa. Nimeona mnanyakuliwa mnaenda. Ana hofu, amepiga saa 12 anashangaa, nimeamka upo? Akasema nipo. Akasema basi nafikiri nimeachwa. Nifikiri nilipoamka. Bwana asifiwe sana. Kwa nini anazungumza haya? Anatukumbusha tena na tena. Haleluya. Ya kwamba yeye ajaye atakuja na wala hatakawia. Maana yake nini? Ujiandae, ujitakase. Haleluya. Yeye ajaye Atakuja na wala hatakawia. Hebu fungua kitabu cha Waebrania sura ya 10. Waebrania sura ya 10. Waebrania sura ya 10. Nataka tukumbushane. Tumepewa ujumbe muhimu sana asubuhi ya leo kwa habari ya fikra. Shetani anapambana na fikra kwa kupumbaza watu wawaze maisha, wawaze fedha, wawaze uchumi, wawaze kusoma, lakini wakasahau kuwaza kwamba yuko siku moja yeye ajaye atarudi. Wachungaji wamejisahau, wanakula kondoo za Bwana. Sikia nabii mmoja kwenye Biblia, kwenye YouTube, yuko hapa leo, si kiboko ya nini sijui mimi. Sasa mimi sina haja kuhubiri dhambi, nataka fedha. Una nyumba ndogo una nini, nataka sadaka. Amesahau kwamba yeye ajaye atakuja. Haleluya. Unazungumza na watumishi wa Mungu, nazungumza na maaskofu, nazungumza na watakatifu wa Mungu. Usijisahau, yeye ajaye atarudi. Yuko mawinguni, muda sio mrefu atakuja. Usije ukajisahau. Wakati unawaza maisha, unawaza vingine, waza na hilo pia. Kwamba hivi ikitokea leo amekuja, niko tayari kukutana naye. Yaani wakati unawaza maisha, unawaza ndoa, una vitu vingi unawaza, usisahau kuwaza na hilo. Kwa hivi nilivyovaa hivi, akirudi atafurahishwa na mimi? Hivi kinachokiangalia hiki, akitokea hapa atafurahishwa na hiki? Hiki ninachokifanya hiki, akitokea atafurahishwa na hiki ninachokifanya? Waebrania 10:37. Andiko letu la msingi ambalo tutasimama nalo hilo likitukumbusha ni andiko moja, mstari wa moja ambao tunatembea nao. 10:37. Na unasema, kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Narudia tena, kwa kuwa bado kitambo kidogo, hapo hajaishia hapo, kidogo sana, anasema yeye ajaye atakuja, anasema wala hatakawia. Angalia muda unapokimbia, angalia majira yanayobadilika. Yote aliyozungumza, mtakapoyaona haya mjue nipo karibu. Angalia muda unapokimbia, ona majira yanapobadilika, ona ambapo manabii wangu huwezi ukaomba wasiondoke. Alisema na manabii wa uongo watatokea we yamkini wakawadanganya hata nini. Kwa hao huwezi kuwazuia, wapo, ili ujue kwamba yupo karibu. Kwa nini? Kwa amewatoa wengi, yani wanaibuka vijana, wazee, kila mmoja na mbembe zake. Hao wanaachiliwa walio rohoni wajua, haya majira yaliamuliwa na Kristo. Mtakapoyaona haya mjue niko malangoni. Kwa anazungumza, anasema yeye hajae hata kawia, yupo karibu, yupo karibu sana kurudi. Ndio maana unayaona haya. Angalia maasi ambayo yanaongezeka duniani leo. Nchi sasa hivi ukisikia nchi fulani Namibia, sijui umeruhusu shoga, sijui kuna mtoto wa rais mmoja wa Afrika amejitangaza kabisa. Sasa hivi umeona ambapo nchi ambapo wanapambana Unapoyaona haya vitu ambavyo vilikuwa havipo Afrika kabisa, lakini leo unaona nchi wanakaa, wanaanza bunge linakaa linaruhusu. Ulaya imetokea huko Amerika, lakini leo imekuja Afrika, nchi baadhi wanaanza kukubali ushoga. Fikiri machukizo kwa Bwana. Nchi ambayo watu walikuwa huru, leo watu wanafanya hadharani. Kwa unapoyaona haya yanatokea, ujue yule ajaye yupo karibu kurudi. Ni wakati wa watakatifu kuamka, ni wakati wa wana wa Mungu kuwa tayari kumkubali, kuwa tayari kwenda kumlaki Bwana mawinguni. Lazima ujiulize mahayo haya. Unapoyaona haya, maasi yameongezeka, maasi yamekuwa mengi, haya yametokea, basi ujue yupo karibu kulichukua kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, yote haya unajua ni ishara ya nini? Mabadiliko nimesema, maasi yameongezeka duniani, uovu umeongezeka duniani. Je, unajua kwa nini yanatokea haya? Je, yote haya unajua ishara ya nini? Anasema ni ya yeye ajaye. Ishara hii ni ya yeye ajaye. Yuko mmoja tu atakuja, yuko mmoja tu atakuja. Haleluya! Atakuja mawinguni, atasimama pale na parapanda italia na watakatifu watanyakuliwa. Unapoyaona haya, ujue ni ishara ya mwana wa Mungu yupo malangoni, atakuja kulichukua kanisa. Nilipokuwa nikiandika nikasema, Yesu nisaidie, nikasema Yesu nihurumie, kama kuna dhambi nisamehe Bwana. Naona aibu, sije nikakosa mbingu. Nimemlilia Mungu, sema Mungu nisaidie kabisa Yesu, kutoka moyoni natubu kabisa, niko mwenyewe hapa Yesu, ikiwa utakuja, kama kuna kitu na kuomba sasa, jina langu liwemo miongoni mwa watakaonyakuliwa. Tunapoyaona haya, sio wakati wa kulala. Watu wanawaza vitu vya dunia, amekaa amekwazika na vitu vya dunia. Shetani anapofosha fikra wakati anazungumza, nikasema Mungu, ndio maana Mungu sikumwambia kama atahubiri. Wakati unaomba naambiwa ana kitu cha kusema. Nikamfuata nikasema, najua una kitu cha kusema. Sema. Fikira zimepofushwa. Watu wanawaza maisha, watu wanawaza vitu vya kupita. Tumesahau kuwaza kuhusu Mungu. Hauwazi hata uombagi hayo. Unaomba tu mke, unaomba mme, unaomba fedha, Mungu nipe nyumba, Mungu nipe magari. Hayo ndio maombi ya watakatifu fulani. Yaani hayo ndio yamejaa. Tumesahau kwamba yeye ajaye akija, na mimi ni miongoni mwao. Kanisa tuko wengi hapa, atachukua 10, 20, 30, sijui. Je, katika hao wawili ni mmoja wao? Ikiwa yuko mmoja, ni mmoja wao, ni yule mmoja. Ng'ang'ana. Ikiwa atachukua 5, ikiwa atachukua 10, je, katika hawa 10 na mimi nimo? Saidia Yesu. Yesu Kristo atakuja na ishara zake zimetangulia mbele. Bwana asifiwe sana. Ishara zake zimeshatangulia. Wanawatapachia vita Urusi huko, watu wanapigana na wanasikia huko Mashariki ya Kati, nasikia Afrika, kila nchi ni vita. Unapoona haya ujue yeye ajaye yupo karibu kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa zifuatazo ni sifa za yeye ajaye. Amen. Zifuatazo ni sifa za yeye ajaye.
Unaweza kaandika zifuatazo ni sifa za yeye ajaye. Namba 1, yeye ajaye atakuja toka juu mbinguni, aje kutoka sehemu nyingine. Halo. Kwa hiyo ukisikia ametokea anasema mimi ndio yule niliyesema. Anasema sifa ya kwanza ya yeye ajaye anatoka wapi? Halo. Sasa wako wengi, ndio maana nakutahadharisha, manabii wengi wametokea, miungu wengi wametokea, wameanza kujiita miungu, miungu, miungu. Ukisikia hao ujue sio huyu. Yeye ajaye atatoka wapi? Juu wapi? Mbinguni. Hebu tuende kwa mujibu wa maandiko, Yohana 3:31. Yohana 3:31. Tuangalie Yohana 3:31. Kwa usitishwe. Hiyo imetokea Tanzania, hiyo imetokea Ulaya, imetokea Amerika, kokote ilikotokea. Tumeambiwa ajaye atatoka wapi? 3:31. 3:31. 3 anasema yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye na wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya nini? Kwa walio wa dunia ni wapi? Lakini yeye ajaye anatoka wapi? Juu mbinguni kwa Baba mwenyewe. Kwa yeye ajaye atatoka juu, atatoka mbinguni, ndiye Mungu mwenyewe Kristo Yesu. Lakini yule wa dunia hii huyo anena mambo ya nini? Ya dunia. Amen. Kwa usije ukadanganywa, hata aseme ni nabii akafanya ya kufanya, usimsikilize huyo. Huyo ni mwanadamu ananena ya hapa, ila yeye ajaye atatoka wapi? Juu kwa Baba, mbinguni huko. Hiyo sifa ya kwanza. Sifa ya pili, yeye ajaye. Sifa ya pili, yeye ajaye ana nguvu kuliko manabii wote, ana nguvu kuliko mitume yote. Yeye ajaye. Sikiliza Mathayo 3:11. Mathayo 3:11. Mathayo 3:11. Mathayo 3:11. Mathayo 3:11. Huyu anasema ajaye atakuja. Anakuja kutoka wapi? Mbinguni. Lakini pia ana nguvu kuliko wote. Mathayo 3:11. Mathayo 3:11. Biblia inasema hivi: kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu, sikia, ana nguvu kuliko mimi, wala hata sistahili hata kuvivua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa ana nguvu kuliko mitume. Kwani anasema kuliko mimi? Kumbuka Yesu alisema nini kuhusu Yohana? Akasema katika uzao wa nani hakuna mwenye nini? Sasa anasema ana nguvu kuliko Maana kama Yohana ana nguvu, yeye aliyesema katika uzao wa mwanamke hakuna mwenye nguvu kuliko nani?
Mimi.
Sasa ndiye anasema jamani, yeye ajaye huku nyuma ana nguvu kuliko mimi, hata sistahili kulegeza gidamu za viatu vyake, maana ndiye Bwana wa mabwana, maana ndiye Mungu wa miungu, maana ndiye aliyeandikiwa na manabii. Haleluya! Akasema yeye ajaye ana nguvu kuliko mimi, ndiye aliandikiwa huyo, ndiye Mungu huyo, hata viatu vyake siwezi kustahili kushika tu, kushika sistahili. Haleluya! Maana mimi ni mwanadamu na yeye ni muumba wangu. Pigia Yesu makofi. Kwa ukiona mwanadamu ameanza kuchukua nafasi ya Mungu, kimbia, ujue huyo siye huyo. Huyo siye. Yeye ajaye na nguvu kuliko wote. Haleluya. Hiyo ya pili. Ya tatu, nakupa sifa alafu tuendelee kipengele kingine. Sifa ya tatu, ya tatu, yeye ajaye anakuja upesi wala hatakawia. Sifa ya tatu, yeye ajaye anakuja upesi wala hatakawia. Andika Ibrania 10:37, hiyo tumeisoma.
Waebrania 10:37, andika kwa notisi yako, alafu tusome Ufunuo 16:15, tusome Ufunuo 16:15, andika na Mathayo, au unaweza kaanza Mathayo 24:42 na 44. Mathayo 24:42 na 44. Tuanze na Mathayo. Tusomee Mathayo 42, 24, 42, alafu tutamalizia Ufunuo 16:15.
Kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 40 mpaka 44,
42, kwanza 42.
mpaka 40, kuanzia mstari wa 42, Biblia inasema, kesheni basi, kwa maana hamjui siku ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa.
Sikia 44.
Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja.
Yuaje? Tunakumbushwa. Jiwekeni nini? Maana yeye ajaye anakuja upesi wala hatakawia. Kwa anajaribu kuambia kwamba hebu jiweke tayari mtoto wa Mungu. Unapotembea jiweke tayari. Jiwe unapolala ukaamka, umefika jioni, Baba Yesu asante. Yamkini toka asubuhi yako mambo nimeharibu. Tengeneza naye kabla hujalala, maana hujui kama hujaamka kama nini akaja. Amen. Kwa ukiona umelala umeamka, Mungu asante, ni siku nyingine tena, nipe neema ya kuishi maisha matakatifu, nilinde Bwana ili niwe na siku njema, kwa sababu yeye ajaye anakuja wala hatakawia. Anasema mjiandae, muwe tayari, maana anakuja upesi. Mwambie mwenzio, umejiandaa? Umejiandaa? Umejiandaa kumpokea yeye ajaye? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Baba anakukumbusha, maana hataki hata mmoja apotee. Jiandae. Haleluya. Jiandae. Haleluya. Maana yeye ajaye anakuja upesi. Kwa hiyo jiandae. Jiandae. Tusome Ufunuo 16:15.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana mstari wa 15 na sura ya 16. Tazama naja kama mwivi. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake.
Rudia, sikia.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 16 na mstari wa 15.
Ndiyo.
Biblia inasema, tazama naja kama mwivi.
Yes. Tazama, naja kama mwizi.
Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake,
Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake.
asiende uchi hata watu wakaione aibu yake.
Heri anayeyatunza. Kumbe kazi ya kutunza sio ya Bwana, ni ya kwako. Amen. Kwa hiyo kujiandaa na kutunza vazi lako, tunza wokovu wako. Anapozungumzia vazi, anaongelea ulichokipokea. Usipokitunza kwa kusikia tu, unaweza ukaingia kwenye YouTube ukasikia mtu anahubiri hakuna Mungu, Yesu sio Mungu, na ukadaka hapo ukaharibu vazi lako. Tunza vazi lako, tunza wokovu wako. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Tunza vazi lako mama, maana yeye ajaye anarudi. Tunza vazi lako, tunza wokovu wako, asije mtu akaichukua taji yako. Nimwambia Mungu, jina langu limeandikwa kwenye kitabu, hicho kiti changu hakalii mtu. Nimwambia Mungu, nitang'ang'ana nikakae mwenyewe. Halo. Yaani ulipookoka una kiti chako limeandikwa jina lako pale, yaani kwenye kitabu na kiti chako. Sasa unapofanya dhambi linafutwa. Nimwambia Mungu, langu hakalii mtu. Mungu nisaidie, nisaidie Bwana. Yaani nikakae mwenyewe. Yaani taabu ya kilio changu na utumishi wangu, nikapata taji yangu mwenyewe. Ni kazi yako kulinda mchungaji, ni kazi yako kulinda mama. Linda vazi lako, linda wokovu wako. Usikubali mtu alichafue, usikubali mtu alichafue. Ukiona mara umekaa maongezi hayaeleweki, ondoka kimya kimya. Jifanye kama unapokea simu, alo alo alo. Ukitoka hapa nenda potea huko, maana kuna mtu atachafua vazi lako. Ukiona kuna vitu vimekaa, unataka vimwambie. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu Nao watalipa ya kwao. Beba furushi lako kimya kimya. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Linda vazi lako. Amen. Unaye rafiki kila siku anakuletea maneno ya umbea, anachafua moyo. Nifanye nini jamani? Epuka taratibu, jitafutie, jipe kazi tu, hata kuosha tu njoo. Jana akikuja na amefika, shuka ulikuwa una kazi, hata tu kuosha ukuta wa nyumba yako, mwambie na wageni wiki ijayo, hata kuosha unajipa tu busy ili aondoke, ubaki salama. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama jana ulifua, chukua manguo yote weka. Mwambie mpendwa, samahani, manguo ni mengi, sirudie tena. Ni heri ufanye hayo ili unaepusha na kulinda vazi lako. Si umefua hodi fulani, kusanya ulizofua jana zote, mara zote hamna chafu, weka tena, weka na povu. Mwambie mama asante, lakini sasa niko busy, niko busy. Nini unalinda vazi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nataka tu yako maswali matatu ya kujiuliza. Ndika maswali matatu ya kujiuliza au maswali ya kujiuliza. Swali la kwanza, jiulize, utajisikiaje siku umeamka asubuhi alafu ghafla unapokea taarifa kuwa Kristo ameishalitoa kanisa lake na wewe umebaki? Andika, narudia tena. Narudia tena. Jiulize swali hili. Utajisikiaje siku umeamka asubuhi alafu ghafla unapokea taarifa kuwa Kristo ameishalitwaa kanisa lake na wewe umebaki? Umewahi kujiuliza swali hili? Hata kama hujawahi, hebu lianze leo. Ukiwa na swali hili nitakurudisha kwenye njia. Mimi ni mchungaji, nahubiri yeye ajaye. Yesu saidie. Naogopa hata kusema, naogopa hata kusema. Miaka ya milimani, miaka ya mifungo baharini, usiku na mchana, huku na huku, alafu leo yeye ajaye. Ghafla unasikia mchungaji, umesikia nini? Wameenda, wameenda, fulani kaenda, fulani kaenda, fulani kaenda, alafu wewe alafu safari ya angalii cheo, askofu, sijui mabishop, doctor, professor, sijui nabii, sijui nini, majina mpaka kule. Sawa, wewe jiite majina yote, lakini ujiulize swali. Siku unapata taarifa ya kwamba yeye ajaye, kama alivyosema asemi uongo, amesema nafanya haraka kurudi, wala sikawi, akaja akachukua. Alafu ghafla unapata taarifa, mama fulani, umesikia wewe si mlokole wewe, mbona umebaki? Unayo maswali ya kuwajibu hao. Alafu unajua ukishabaki mwishoni nitakwambia unaelekea kwenye ziki kuu. Yale mapepo ulikuwa unayakemea sasa imeachia toka kuzimu yaje kuwatesa wanadamu. Niambie mateso ya walokole yatakuweje? Nikikumbuka hata kama unakula ugali na uache, kama nianze kufunga hapo hapo, hata kama tonge ushakula tonge saba za Mungu, basi hizi saba nianze kufunga na hizi saba. Jiulize maswali hayo yatakusaidia kukurudisha kwenye njia, kama sitaki kuachwa. Swali la pili. Swali la pili. Swali la pili. Utajisikiaje? Umeamka vizuri, Kazini au shuleni, alafu unapata taarifa unyakuo umepita na wewe umeachwa. Na jana tu uliyasikia mahubiri ukayapuuza. Utaisikiaje? Umeamka asubuhi vizuri, umeenda kazini kwako au shuleni au kwenye biashara yako, alafu unapata taarifa yeye ajaye, unyakuo umepita na wewe umeachwa. Alafu na jana tu na Jumapili kama hivi tumehubiri injili hii na wewe ukaipuuzia. Fungua Mathayo 25:11 na 13. Tusome. Jiulize maswali haya mpendwa. Yamkini akija kuwa nafsi yako na jehanamu ya moto.
Kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa
Mstari wa 11 na 13.
11 na 13, Biblia inasema, halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie.
Na wengine wa
Akajibu akasema, amini nawaambia siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa.
Ameongea habari za wanawali, nimefupisha. Walikuwa wanacheza. Hawa ni watu wanawali, maana yake walikuwa wameokoka. Wote ni mabinti Sayuni kama hivi. Hapa katikati yetu wako wenye busara na wako wa nini? Ambao taa zao hazina nini? Wanategemea mafuta ya watu. Amezungumza hapa mtumishi, tunakufundisha kweli ili hata ukiwa nyumbani kwako uombe, umjue Mungu binafsi. Amen. Sasa hawa wapumbavu wamezoea siku zote, nitaomba kesho, kanisani nitaenda kesho, nitatoa kesho, nitafunga kesho. Ghafla wanarudi, mlango umefungwa. Ajabu wachukua hawapo. Wakasema, Bwana, Bwana, sisi tulikuwa tunaimba praise, sisi tulikuwa ni mashemasi, sisi tulikuwa si wazee, mimi nilikuwa mchungaji, mimi mwangalizi. Akasema siwajui. Alafu wa mwisho anasema kesheni, no, maana hamjui siku wala saa. Ikiwa imeandikwa itatokea na haiko mbali. Nimesema nikukumbushe. Ikiwa una mpango na mbinguni, niombee mimi nataka kwenda mbinguni. Niombee mchungaji, mchungaji niombee hilo andiko. Kama kuna ombi la kuniombea, wewe mchungaji msaidie mchungaji wetu aingie wapi? Kama wewe una mpango, niombee mimi mpendwa. Nakuomba. Nakuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. La tatu, tafakari utakuwa katika hali gani utakapoanza kutafakari mambo yatakayopata ulimwengu, yaani dhiki kuu. Rudia la tatu, tafakari utakuwa katika hali gani utakapoanza kutafakari mambo yatakayopata ulimwengu, mabano dhiki kuu. Kwa sababu baada ya unyakuo dhiki kuu inakuja. Kanisa likinyakuliwa, mpinga Kristo atatokea duniani. Kuna miaka mitatu ya amani, miaka mitatu ya amani na nusu, anatafuta amani ya dunia nzima. Lakini kwa Wakristo walokole shida inaanzia hapo. Kuna kununua, kuna kuuza, hakuna kufanya chochote bila kuwa na namba 666. Sasa hao umehubiriwa kana kwamba ni story, umesikia huko vimeanza ship kila sehemu, alafu fikiri sasa, jiulize swali, unyakuo umetokea, alafu wewe au wapagani Lakini wewe uliookoka una taarifa kwamba baada ya unyakuo dhiki kuu inakuja. Sasa utakuwa kwenye hali gani? Ikiwa tu hapa mvua ikinyesha ndio kuzuia kanisani, ndio sehemu viboko vya mapepo. Sio mvua, hauna mwamvuli, unaogopa nini? Kuna siku tatafuta wachungaji. Hakuna siku mimi mvua haiwezi kunizuia kwa Mungu. Sina mwamvuli, natafuta fuko langu, naweka Biblia huko, rakasheterebo karetema, naenda nyumbani mwa Bwana. Yamkini nafsi yako ikaokolewa. Jua kali ukiona jua jamani, watafuta lipungue. Amen. Ikiwa baridi, watu wanadamu hawataki, wanataka wampende Mungu kiraha tu hivi, yani usikie raha, yani kama ambavyo na hasa Tanzania yetu sisi tuna amani, unaabudu muda wote. Angalia nchi ambazo hawana muda wa kuabudu, wanaabudu kwenye mapango, wanaabudu huko chini. Leo sisi tuna uhuru, bado tunatumia uhuru wetu vibaya. Sifikiri kwa habari ya dhiki kuu. Hebu tuende kwenye maandiko haya ya dhiki kuu. Isaya, andika Isaya 26:21. Isaya 26:21. Isaya 30:26. Isaya 30:26. Zaburi 96:13. Zaburi 96:13. Alafu andika Yuda 1:15. Yuda 15. Yaani 1:15 maana. Alafu tutaangalia Ufunuo. Ufunuo 9:1-7. Ufunuo 9:1-7. Alafu tutamalizia na Luka 23, 25, 29 na 30. Luka 23, 29 na 30. Nirudie maandiko, tumeandika wote.
Kitabu cha Isaya sura ya 26 na mstari wa 21.
Twende kwenye Isaya. Sikia.
Biblia inasema, kwa maana tazama, Bwana anakuja kutoka mahali pake ili kuadhibu wakaao duniani kwa sababu ya uovu wao. Ardhi nayo itafunua damu yake, wala haitawafunika tena watu wake waliouawa.
Kwa maana tazama, Bwana anakuja kutoka mahali pake ili kuwaadhibu wakao duniani kwa sababu ya uovu wao. Kwa hiyo atarudi kuadhibu. Leo watu wanatukana, leo watu wanafanya wanavyofanya, wanasema kwenye mitandao wanamkataa kwamba huyu sio, wanazungumza na Mungu amekaa kimya, kama haoni, kama hasikii. Watu wanafanya uovu, wanapitisha masheria ya uovu, watu wanafanya mabaya kana kwamba Mungu hayupo, hawana hofu ya Mungu hata kidogo. Lakini anasema siku moja yeye aliye juu atakuja kuwaadhibu wanadamu sawasawa na uovu wao. Wakati huo bado jehanamu. 30:26.
Kitabu cha Isaya sura ya 30 na mstari wa 26.
Sikia.
Na tena nuru ya mwezi itakuwa kama nuru ya jua, na nuru ya jua itaongezeka mara saba.
Unasikia? Nasikia siku ambayo nazungumzia nuru ya mwezi, mbona mwezi wa usiku ule? Sasa ile nuru ya mwezi itageuka usiku kuwa kama mchana. Yaani ile jua lile kali ambayo unaona ni jua ambalo ni kali, ndio mwezi utageuka. Au mimi nazungumza Kama umeisoma maandiko haya ukajua nini kitaikumba dunia baada ya unyakuo, usingechezea wokovu wako, usingechezea ulichokipata, usingetamani kuacha wokovu kwa sababu ya vitu vya kupita. Binti ulioko hapa, mama ulioko hapa, nataka nikukumbushe mpendwa, anasema nuru ya mwezi itakuwa kama nuru ya jua. Yaani fikiri lile jua la mwezi wa tisa, sio lile jua linalowaka, wewe ukitembea unasema kama maji. Anasema sasa mwezi ule usiku itakuwa hakuna asubuhi. Yaani sasa ile jua lenyewe, jua hilo litaongezwa mara 7. Nisikia tu juzi India huko joto linaua watu, joto tu news grade ya 40 linaua. Ulaya huko watu wanakufa joto. Sasa inakuja mara 7. Jua mara ngapi? Usingeambiwa mpende Mungu, usingeambiwa toa, usingeambiwa omba, usingeambiwa wahi ibada, usingeambiwa chochote, kwa sababu unajua siku moja yeye ajaye atarudi, na nikibaki nini kitatokea? Nilikuwa nikisoma haya, ni kama sijawahi kusoma Biblia. Sasa Mungu ndio haya, nuru ya mwezi itageuka kama nuru ya jua. Jua ambalo tunaliogopa. Akasema jua ile litaongezwa mara 2, sio mara 3, mara 7. Fikiri ukali wake, fikiri tu jua ambalo lipo lile kali, afu liongeze mara 7. Hakuna kiyoyozi, hakuna kitu ambacho kitazuia, hata ungekaa wapi huko chini huko, bado hii ardhi inapigwa jua huko chini huko unapata mvuto wake. Si watu sasa hizi wanatembea uchi? Kila mtu atatembea uchi, maana hata nguo ile kadogo na kama hakuwezi kukaa kwenye mwili, na hakuna mtu atakayemuogopa mwenzie. Anasema watu watauma vinywa vyao, watu watamtukana Mungu na kukufuru kwa sababu ya jua litakaloshushwa mara 7.
Na tena nuru ya mwezi itakuwa kama nuru ya jua, na nuru ya jua itaongezeka mara 7 kama nuru ya siku 7, katika siku ile Bwana atakapofungua mapigo ya watu wake na kuliponya pigo la jeraha yao.
Wanangu, injili hizi hazihubiriwi. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Prophesy daddy, prophesy, prophesy. Nimeona unaenda Ulaya. Yes, prophesy daddy. Prophesy, prophesy daddy. Yeye ajaye atarudi. Haleluya. Ajaye atarudi. Ajaye atarudi. Twende Zaburi.
Kitabu cha Zaburi sura ya 96 mstari wa 13. Biblia inasema, mbele za Bwana, kwa maana anakuja.
Anakuja.
Kwa maana anakuja aihukumu nchi.
Anakuja aihukumu nchi.
Atahukumu ulimwengu kwa haki.
Atahukumu ulimwengu kwa haki.
Na mataifa kwa uaminifu wake.
Na mataifa kwa uaminifu kwa kuja kuhukumu kwa haki, kwa sababu ametupa muda wa Tanzania, ametupa muda wa Afrika, ametupa muda wa Ulaya na Amerika. Tuna muda wa kumtumikia Mungu. Amekupa miaka ya kuishi. Usifikiri wewe ni bora kwa waliokufa. Ukiwa ni upendo wa Mungu amekuacha hata sasa. Lengo ni ili utengeneze maisha yako. Lengo ni ili umpokee Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha Simu. Tumesikia injili na kufuatisha. Sasa mchungaji, nataka kutubu. Nataka kutengeneza niingie mbinguni. Aliongea mambo masikio yanawasha. Yupo kwenye toba mpaka sasa. Hebu mimi sikombee. Nitaka kukufundisha namna ya kutubu. Tabia moja baada ya jingine. Amen. Maana afichaye dhambi zake hata, bali yeye aziungamaye na kuacha atapata nini? Nikamwambia orodhesha, aliorodhesha mpaka masikio yanawasha. Nikasema zote kumbuka, kumbuka, orodhesha, alafu anza moja baada ya nyingine. Tubu kwa Mungu, futa, jitoe hapo. Na wengi tumeona ulipokaa na kuzungumza yale akina afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Ni ile shetani ametudanganya, hawataki watu kuungama, anaogopa wanadamu baadaye ya Mungu. Lakini ukiungama umepewa muda wa kumwambia Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Ungama. Au mchungaji nifanyeje? Au niende kwenye vyombo vya habari, au ukiniambia niseme uovu ambao masikio yanawasha kusikia, ni useme tu, mimi sitaki kwenda jehanamu, mimi nataka kwenda mbinguni. Nimehubiri hapa na nitarudia somo tena, nitarudia tena mambo ya kuzingatia ili kuepuka jehanamu. Si nilifundisha nikasema, na watu wengi walitubu wakatengeneza na Mungu wakajisikia vizuri. Ni muhimu kutengeneza. Orodhesha, andika, tubia moja yako mengine, mchungaji atakusaidia namna ya kuomba ili usije ukakosa mbingu. Mpendwa, Mungu atahukumu kwa haki. Ameweka muda, amekupa muda wa kuishi. Maadamu hujafa, liko tumaini. Hakuna dhambi Mungu asamehe, hakuna dhambi Mungu asamehe. Kila dhambi inasamehewa. Haleluya! Iko damu ya Yesu inafuta, iko damu ya Yesu inasafisha. Nasema atahukumu kwa haki, kwa sababu ametupa muda na tumekataa kutengeneza. Tumebaki na dini zetu, tumebaki na mambo yetu, tumeyashika hayo, tumemkataa Mungu. Na dini yetu haitambii hivi, kanisa letu halisemi hivi, haisemi hivi. Sawa, siku inakuja, siku inakuja. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende tukasome Ufunuo 1 mpaka 7. Unaona Yuda, andika, utasoma nyumbani. Hii inaelezea habari ya ziki kuu. Nini kitatokea kwenye ziki kuu? Yuda.
Kitabu cha
Sorry, Ufunuo 9.
Ufunuo wa Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 7. Malaika wa tano akapiga baragumu. Nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu.
Ndiyo.
Akalifungua shimo la kuzimu.
Mapepo yaliyofungwa huko.
Moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nge wa nchi. Wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi,
Yes. Amri.
wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Wakapewa amri kwamba wasiwaue, bali wateswe miezi 5. Na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge aumapo mwanadamu.
Sikia.
Na siku zile wanadamu watatafuta mauti, wala hawataiona kamwe, nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia.
Sikia.
Mstari wa 7, na maumbo ya hao nzige yalikuwa kama farasi waliokwenda tayari kwa vita, na juu ya vichwa vyao kama taji mfano wa dhahabu, na nyuso zao zilikuwa kama nyuso za wanadamu.
Farasi. Ishia tu hapo. Uone ile sita. Wanadamu hawa ambao wanakimbia kifo watakitafuta. Kumbe kifo ni pepo. Na senyewe kitafanya nini? Unajitupa baharini, basi unasema wewe naenda kateseke baba. Ukikaa kwenye gari, hata kama ukikanyagwa, hakuna kifo. Kimeamuliwa miezi 5, hakuna mtu kufa. Uchukue risasi ujipige, inagoma, inasema hapana, lazima ulipie maovu yako.
Wanadamu watatafuta kifo na kifo kitawakimbia. Siku zinakuja, yeye ajaye anarudi, yeye ajaye anarudi kulichukua kanisa lako. Jiandae mama, jiandae baba, wakati unao wa kutengeneza sasa, wa kutengeneza sasa. Tengeneza mambo ya nyumba yako, maana yeye ajaye anarudi. Luka, twende Luka 23:29.
Mstari wa 29 hadi wa 30, sura ya 23 kitabu cha Luka. Kwa maana natazama, siku zitakuja watakaposema,
Siku zinakuja watakaposema, heri waliotasa, matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha.
heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na milima na vilima tufunikeni.
Ya, unaenda kwenye mlima Kilimanjaro, hebu funika, hebu tuangukie milima mikubwa ile ya Mwanza. Unaenda pale Mwanza, mlima unafika unatikisha, unaweka mgongo ili kuangukie. Linasema hapana, yeye ajaye ametoa amri, mimi nimeumbwa na huyo, sina uwezo tena. Itakimota tabia milima. Fikiri hii ziki itakuweje? Fikiri ni kipindi cha namna gani ambacho kitaikumba dunia. Alafu haya sasa jiulize, ikitokea unyakuo na mimi sijaenda nitakuwa wapi? Wakati huo watu watatamani kuokoka, lakini mlango utakuwa umefungwa. Kuokoka ni sasa, kutengeneza ni sasa. Ni kama mtu akisha kufa wanadanganya, tumuombee marehemu, unadanganywa. Baada ya kufa ni nini? Mlango umefungwa. Na sasa hebu tuangalie Luka 13:23 na 28, tuone kwa mujibu wa maandiko.
Kitabu cha Luka sura ya 13
Na Wafilipi wanaoandika Wafilipi 3:12, 15.
23 na 28. Biblia inasema, mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaokolewa ni wachache?
Ehe.
Wanaookolewa ni wachache?
Ni wachache.
Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
Ehe. Ehe. Unasikia?
Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie, yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu. Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Ndipo kutakapokuwapo na kilio na kusaga meno, mtakapomuona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje.
Haleluya. Jitahidini kuingia katika mlango ulio nini? Sasa leo maaskofu, wachungaji, tunatanua milango watu waingie. Ni kwangu, njoo unavyotaka, vaa unachotaka, Mungu aangalie. Yaani unafika wewe unatanua ili uwe mkubwa watu waje. Mungu anasemaje? Jitahidini kuingia kupitia mlango ulio nini? Maana yake na uwe mwembamba unatakiwa ujitahidi. Maana wako wengi watatamani kuingia. Wokovu ni wa Mungu, masharti. Hata hiki kidogo. Yaani anatamani lakini Mungu bana, Mungu angalie hicho. Kwa Mungu anaangalia hicho. Jitahidi kuingia katika mlango ulio nini? Maana njia ni kumbe hii njia ni ya kujitahidi. Haleluya. Wakati unaomba na kwamba hiki hapana, Mungu na hiki hutaki, chukua choma moto.
Mungu na hiki hutaki. Yaani wewe kazi yako hii ni kujitahidi. Maana ukienda mavitu mengi utakwama kwenye huu mlango. Unataka uingie wewe kama wewe. Kwa kujitahidi, maana ukigundua hiki hakipo na unatupa. Hiki hakipo unatupa. Hiki hakipo. Yaani wewe unajitahidi kuingia bila kumwangalia wa nyuma yako.
Amina.
Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usimwangalie mchungaji wako. Mbona mchungaji wangu anavaa hivi? Mbona maaskofu anavaa hivi? Mbona nabii huyo hana mbingu. Wewe jitahidi kuingia kwa mlango ulio nini? Mwembamba. Maana wengi watatamani wasiweze. Kwani ameokoka ndio, lakini ukiangalia wokovu unamtaka. Bwana, tulikula na kunywa pamoja. Tukamwambia sio. Mimi nilikuwa ni Pentecost, kanisa la Pentecost kabisa. Mimi nimebatizwa tena maji mengi, nimebatizwa mimi. Mimi sikujui. Ondoka kwangu ni mtendao maovu. Na mlango umefungwa. Kumbe huu mlango watakuwa wawili, mmoja atwaliwe, mmoja. Sasa usikubali kuachwa. Na mimi mchungaji hapa haachwi mtu bana. Ukitaka usalama wako twende wote. Niombee twende wote, usikubali kuniacha. Naye ananiambia baba mchungaji, usikubali kuniacha hapo unajua. Vyovyote unavyoweza kufanya, kama ni kuniadhibu, kama ni kunipiga, kama ni kunikemea, wewe kemea tu, ila sitaki kuachwa hapa. Sitaki kuachwa hapa. Kwa hiyo mlango ni wewe unapambana. Na mwenyekiti, Jumanne wajaja sali mwenyewe, pambana. Vijana Jumamosi hawaji, wanalala nyumbani, wewe pambana. Halo, pambana. Kila mmoja pambane. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umetangaza maombi hawajafunga, funga wewe. Acha mwana fulani afunge, achana hawe ya fulani, fanya wewe. Kuambia waende, nenda wewe kashuhudie. Hao wamekataa, wewe nenda. Maana mlango huu ni mwembamba, unapita peke yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kawahubirie watu, hata kama mmekubaliana umekataa. Kama ni kutoa, toa wewe. Mimi natoa, toa wewe. Tumehubiri kutoa. Tumehubiri mafungu ya kumi, watu hawataki. Wengine wanafanya, wengine hawafanyi. Tumehubiri sadaka, watu hawatoi, wengine hawafanyi. Fanya wewe, achana na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu hapa. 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 Wengi wanatamani wokovu huu. Wengi wanasema tumeokoka, lakini bado ana biashara ambayo haimpi Mungu utukufu na acheje sasa. Nimefungua ile ya urembo hii. Na kuingizia milioni kwa wiki. Alafu Mungu anasema sasa sitaki. Halo, hapo sasa kuacha. Mmoja anasema wewe una duka, weka bia, weka sigara, weka vyote. Ukisikia paka unasema Mungu wewe nipita haraka, maana kuna vitu ukisikia unaogopa. Safari hii imesongwa. Amen. Usifuatishe namna ya dunia hii, waache wao wafanye. Wewe sio njia hiyo. Njia yako inakutaka upite na nini huku. Achana hawa naenda huku, ili njia ni pana. Ili ni pana, la upotevu ni pana. Twende wewe, mimi kanisa hili njoo, watu wana hivi njoo, mimi sibagui njoo tu. Haya wewe walete, maana ni njia hili ni pana, lakini njia iendayo uzimani, iendayo mbinguni imesongwa. Hata walioiona ni wachache. Mmesema napendezwa na watakatifu wachache waliopo duniani. Kwani usio wewe katika mtaa wako? Kwani usio wewe katika nchi yako, katika wilaya yako, katika mkoa wako? Kwani usio wewe? Nasema napendezwa na wanangu fulani wachache.
Anasemaje? Wafilipi 3:12.
Kitabu cha Wafilipi mstari wa 12 na sura ya 3. Si kwamba nimekwisha kufika, au nimekwisha kuwa mkamilifu, La, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu. Sikia. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Hadi 15 umeishia wapi?
Mstari wa 13, ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, nakaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo.
Tulio wakamilifu tuwaze hili. Na hata ukiwaza mengine maendeleo na vitu vingine, lakini usisahau hili. Amen. Anasema nakaza mwendo nifikie mede. Nakaza mwendo. Sidhani kama nimekwisha kufika, bado nang'ang'ana. Kama niliomba jana, Yesu akarudi jana, na leo natakiwa niombe. Kama nilifunga jana, mwezi uliopita, aiye ilishapita, maana akuja kule, leo nitakase. Sio niliomba jana, nilitubu jana, amka na leo, tubu tena na leo. Tengeneza na leo, ya jana yasahau. Mimi nasahau yaliyopita. Usikae kuishi kwa yaliyopita, ishi yaliyo mbele. Haleluya. Yaliyopita yamepita. Ni kweli nilipotea, ni kweli nilianguka, ni kweli nilifanya ujinga. Usiyatazame hayo, maadamu sikufa huko, huko nimetoka. Mimi ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Haleluya. Chuchumilia yaliyo mbele. Ukiangalia ulikotoka utaenda. Ni kweli nilikuwa hivyo, ni kweli. Ni kweli nilifanya, ni kweli hamjakosea nilifanya. Lakini sasa nimeamua kwenda mbele. Haleluya. Anasema mimi siangalia nyuma. Siangalia niliposhinda nikaanguka huko. Mimi naangalia hapa nilipo na ninapokwenda. Naona huko nyuma mzee amesema mzee wangu hapa. Mimi hapa nilikuwa ni jambazi nini? Hayo yeye hana shida nayo. Sasa hivi anaenda wapi? Haya anatoa ushuhuda tu kwamba Yesu alikonitoa ni huko. Lakini si atazami hayo, nalikosea huko sawa. Haijalishi jana ulifanya nini, maadamu leo umeamka, Mungu anahukumu ya leo. Hana tena ya jana. Haleluya. Tengeneza sasa na Mungu wako. Alafu chuchumilia yaliyo mbele. Achana na ya jana. Nilikosea jana, nilishindwa jana, sitaki kushindwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana heri mwisho wa jana kuliko mwanzo. Nakaribia kumaliza. Kwa nini usijitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba? Kwa nini usijitahidi kuingia? Achana hizo fasheni za dunia. Achana na mitindo ya dunia. Hata mtindo ni ishara ya mkono wa shetani. Jamani, kwa nini mtindo huu eti? Fikiri tu unaenda kushona kwa nani? Mkono nani? Kweli. Yaani una nguo umeenda kushona mkono wa shetani, si mkono wa jini, si jicho la nani, si nimefanya nini? Haya manguo, achana mafashion, achana nayo hayo. Pita kwenye mlango ulio mwembamba. Na mchungaji mwashuhudia sana hapa. Sema washuhudia mchungaji mara nyingi. Amen. Ameshona nguo nyingi, wanaambia hapana, choma moto. Hii choma moto. Juzi mwambie tumeenda pazia mpya, mtu akatuletea pazia mpya nzuri, tumeweka usiku, anasema hivi na alama za Freemason, choma moto, mlango wa ibilisi. Umeyabeba na unaenda kuchoma, umeenda kuchoma mwenyewe, yaani unaona sasa Mungu yote haya mapya, anasema choma. Choma. Kanunua mafuta haya yanaungua pako na umeme hiyo. Nguo yangu hii, ni hela nyingi wewe. Choma. Amen.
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 Achana na fasheni za dunia. Sisi sio wa dunia hii. Sisi ni wa huku. Ziko fashion za waenda mbinguni. Kaa vaa Hizo tembea na hizo za hapa, achana nazo. Achana fashion, achana nazo, si minyooso ni achana nazo. Sisi tuna fashion zetu, hata miondoko yetu, nasema hata ongea yake inamtambulisha ya kwamba huyu ni wa njia hii. Ongea yako, tembea yako, vaa yako vikutambulishe kwamba wewe ni wa njia hii, wewe ni wa njia hii. Leo kanisa letu imetambulisha. Ukifika pale kanisa nasema ile kanisa la wavaa nini manguo marefu mpaka chini, nasema safi. Halo. Kwa ukifika ukishuka nenda kanisa la jipya, aliye la mama na baba. Hiyo mama anavaa nguo ndefu na heshima, wale wale nafahamu. Twende, haleluya. Wakufahamu kwa utambulisho wako. Weka alama kanisani kwako, weka alama ofisini kwako, weka alama kwa mtaa wako. Wasema yule mama yule, yule nguo zake za heshima yule, akipita wasema yes, oh, huyu hapa, huyu hapa. Wakati wote wameharibika, hakuna mzee, hakuna kijana, wote ukimwangalia. So nimeenda Kigamboni kwa mzee wetu aliondokaga yule. Mkuta mama mmoja hivi toka Ulaya. Yaani ni mzee si miaka 80. Yaani unaona tu miguu tumenyoka hivi lakini kavaa humu amepaka kila kitu basi yuko. Mpaka unaogopa jamaa naye huyu naye. Yaani kama miguu imechomekwa, alafu sasa ndio unamkuta naye. Yaani yuko you know, sawa na yule. Lakini hata huyu naye. Wazee hawataki mvi. Wazee hawataki nini? Pick black. Uzee unaishia Chalinze. Zikija ziache zije. Haleluya. Maana heshima ya mzee ni mvi zake. Haleluya, haleluya. Ni kitu chenye mvi ni heshima, lakini hawataki na wenyewe wanataka wawe vijana. Achana na fashion za dunia. Sisi sio wa dunia. Safari yetu ni kwa Baba. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tumalizie na anasema utakapokosa unyakuo kwa sababu ya urembo tu, hujui namna ya kuvaa, kumbuka yeye ajaye anakuja wala hatakawia. Tumalizie na Ufunuo. Kumbuka yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Nimalizie na kitabu cha Ufunuo. Fungua Ufunuo sura ya 22 mwishoni kabisa, sura ya mwisho kabisa ya Biblia. Ufunuo sura ya 22 na mistari iko hapo michache tuiangalie, alafu tumalize. Mstari wa 10 mpaka wa 14, alafu mwisho na ule wa 20. Ufunuo sura ya 22, funua Biblia yako, ni mwisho kabisa mwa Biblia. Alafu ufuatisha kata naongea movie anatusomea 10 mpaka 14. Alafu koma na ule wa 22, alafu tuombe tumalize ibada yetu.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 22 mstari wa 10 hadi wa 14, Biblia inasema, akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia.
Yes. Akaniambia ndiyo, wakati huo umekaribia.
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu,
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu,
na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu,
na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu,
na mwenye haki na azidi kufanya
na mwenye haki na azidi kufanya haki.
haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa.
Na mtakatifu azidi kutakaswa. Ni mchakato. Ehe.
Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, na wa kwanza na wa mwisho.
Ishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mwenye kudhulumu apunguze, azidi, na mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya.
Na mtakatifu azidi kutakaswa. Ng'ang'ana, zidi. Amen. Amen. Utakatifu ni mchakato. Kila siku natakaswa. Amen. Yesu nisamehe, nitakase Bwana. Mimi ni mwenye dhambi. Nitazame Yesu. Tazama mavazi yangu, tazama nguo zangu, tazama fedha, tazama maisha. Kila siku natakaswa. Amen. Azidi kutakaswa, maana anakuja kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni wa kwanza na wa mwisho. 20 malizia, alafu tusimame.
Mstari wa 20, yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi.
Yes.
Amina, na uje Bwana Yesu.
Na uje Bwana Yesu. Tusimame. Yamkini umesikia maneno haya na moyoni mwako unagundua kabisa kuna mahali mmekosana na huyu mzee, kuna mahali mmekosana na Mungu. Ni heri uyasalimishe maisha yako kwa Yesu. Hizi ni nyakati za hatari, parapanda italia. Mkini hujaokoka na upo katikati yetu, unamhitaji Yesu. Bado liko tumaini. Wakati tunatafuta watu wa kuokoka, wewe ambaye moyoni mwako uliokoka, lakini unajua kuna maeneo umetengana na Mungu, takuongoza maombi utengeneze na Mungu. Lakini huko hapa hujaokoka, hujawahi kuokoka, unatamani kuokoka, ni saa yako, nakaribishwa. Umpokee Yesu ni Bwana, uepuke na hii hukumu. Haya ni mateso ya duniani tu. Karamashi, fumba macho yako. Nataka tuimbe wimbo huu. Fumba macho yako afu tafakari. Yamkini kuna maeneo unaona una ugomvi na Kristo. Ni saa yako kutengeneza na Bwana. Yes. Nimesogea. Mtini pako unisafi kwa damu ya kuandikwa kwako. Hallelujah, my God. Fumba macho yako tafakari. Mnyonge kweli Bwana umenipa nguvu, ndio ya
Safishwa
Yes.
ni
Timilifu sogea mbele za Mungu, imba katika roho, fumba macho yako, mtafakari Yesu. Yuko hapa, yuko hapa. Tafakari Mungu, mwambie Yesu, nisafishe kwa damu yako, nisafishe kwa damu yako. Fikiri kuhusu Mungu. Yamkini una ugomvi na yeye na hauna uhakika. Mapenzi imara tumaini amani nasi mbinguni nimesogea. Fumba macho yako, mtafakari Yesu. Tafakari kwamba yajaye atakuja, yajaye atakuja. Je, ni miongoni mwao? Je, ni miongoni mwao? Je, ni miongoni mwao? Uongezeka. Uongezeka neema. My God. Sogea mbele ya kiti cha rehema. Sogea mbele ya kiti cha rehema. Iko damu ya Yesu hata sasa inatakasa.
Imani. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, nimelisikia neno lako, nami nimetambua ya kwamba upo karibu kurudi.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, nimelisikia neno lako, kwamba
Ee Bwana Yesu, nikisema sina dhambi najidanganya mwenyewe, lakini Bwana umesema nikitubu, wewe ni mwaminifu hata unisamehe.
Ee Bwana Yesu, nikisema sina dhambi, nadanganya mwenyewe. Bwana nikitubu, wewe hata naomba unisamehe uovu wangu, dhambi zangu, makosa yangu, nisafishe Bwana, nitakase Bwana damu yako, nioshe damu yako, nisafishe Bwana damu yako,
Ninaomba unisamehe uovu wangu, dhambi zangu, makosa yangu. Nisafishe Bwana, nitakase Bwana kwa damu yako, nioshe Bwana kwa damu yako, nisafishe Bwana kwa damu yako, nisamehe maovu yangu na dhambi zangu na makosa yangu, nisamehe Bwana.
maovu yangu, dhambi zangu, makosa yangu, nisamehe Tubu Yesu, tubu Yesu, unisamehe, unibadilishe, nifanye kuwa kiumbe Ee Bwana, nitakase.
Natubu Yesu, natubu Yesu, unisamehe, unibadilishe, unifanye kuwa kiumbe kipya. Ee Bwana, nitakase. Nenda mbele za Mungu mwenyewe sasa, zungumza maneno matatu kwa Mungu. Zungumza ndani ya moyo wako, zungumza, ongeza sauti, ongeza sauti, zungumza. Hata mtu atakayesikia maombi yako, zungumza kwa Mungu, sema kitu kwa Bwana, mwambie Yesu niko hapa, mwambie Yesu niko hapa, nisamehe. Unajua yamkini umekosea, iko dhambi hujaitubia, mwambie Yesu nisamehe, nisamehe uongo, nisamehe masengenyo, nisamehe dhuluma, nisamehe hasira, nisamehe Bwana. Mwambie Yesu nisamehe, mwambie Yesu nisamehe. Damu ya Yesu ipo, damu ya Yesu ipo, damu ya Yesu ipo kututakasa, damu ya Yesu ipo kutusafisha, damu ya Yesu ipo kutuosha. Mwambie Yesu nisamehe. Wewe unanitazama, unanisikiliza, mwambie Yesu nisamehe. Tubia uovu wako, tubia dhambi zako. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Usife katika dhambi. Tubia uovu wako mama, tubia uovu wako baba, tubia uovu wako kijana, tubia uovu wako. Damu ya Yesu ipo ili kukusamehe. Damu ya Yesu ipo kukutakasa. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Ndio maana hujafa. Amesema hapendi hata mmoja apotee, bali wote wafikirie toba. Hapendi hata mmoja apotee. Ndio maana hukufa jana, ndio maana hukufa juzi, ndio maana leo umeamka na tunasikiliza. Hata uko hapa ni kwa sababu ya upendo wa Yesu, kwa sababu ya upendo wa Kristo. Anakupenda Mnazareti, anakupenda Adonai, anakupenda Simba wa Yuda. Yeye ni mwingi wa huruma, yeye ni mwingi wa rehema, yeye ni mwingi wa msamaha. Umeweza kusamehe. Anasema kwenye Isaya, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yako mwenyewe. Mungu anakusafisha, Mungu anakutakasa, Mungu anakuosha. Yesu yupo kukusamehe, kukutakasa. Ni dhambi tu uliyoitumia.
Mfalme wa amani, nitakase mfalme wa amani, nitakase Mungu mwaminifu, nitakase nitakase mfalme wa amani,
Tengeneza mambo ya nyumba yako. Ajaye anakuja, ajaye anakuja.
nitakase mfalme wa amani, Bwana,
Oh, rikamanta rabosanta rikamandorobo shintara baba.
pendo
Mwambie Yesu, futa jina langu, tubie uovu. Damu ya Yesu kusafishe, damu ya Yesu kutakase, damu ya Yesu kuoshe. Iko damu ya Yesu inasafisha, iko damu ya Yesu inatakasa, iko damu ya Yesu inaosha. Mwambie Yesu nisamehe. Tengeneza na Yesu wako. Ni saa yako kulia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana, tengeneza na Bwana. Wewe miongoni mwa watakaonyakuliwa, wewe miongoni watakaonyakuliwa, wewe miongoni watakaoenda mbinguni, atakapowaita watakatifu, na wewe miongoni mwao, atakapolinyakua kanisa lake, na wewe miongoni mwao, wewe miongoni mwao, wewe miongoni mwao. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wa huruma, usipenda hata mmoja apotee, bali wote wafikirie toba. Samehe kanisa lako, samehe watumishi wako, samehe watu wako, e Bwana, walionunuliwa kwa damu yako. Roho Mtakatifu kawe mwalimu, endelea kutufunulia yatupasayo kutenda. Roho Mtakatifu tusaidie,
Kama kazi ya Mungu
tusaidie Bwana, tusaidie,
nisaidie Mfalme,
Saidie Yesu, tusikose mbingu.
Baba,
Usikose mbingu Baba, usikose mbingu Baba.
nisaidie,
Usikose mbingu, usikose mbingu.
nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, katika mbingu
Usikose mbingu, usikose. Ajaye anakuja, ajaye anakuja, yupo karibu. Ajaye anakuja, yupo karibu. Yupo karibu. Ajaye anakuja, yupo karibu. Ajaye anakuja, yupo karibu kulichukua kanisa lake. Ajaye anakuja, yupo karibu kulichukua. Yupo karibu kulichukua kanisa lake. Yupo karibu kulichukua kanisa lake. Yupo karibu Baba, usikose mbingu. Usikose mbingu. Usikose mbingu. Ajaye anarudi. Anarudi
nisaidie.
kulichukua kanisa lake. Ajaye anarudi kulichukua kanisa lake. Usikose mbingu Baba. Usikose mbingu Baba.
Takase, takase, takase Bwana,
Samehe. Hata kama umeumizwa, hata kama umejeruhiwa, samehe. Hata kama umeumizwa, samehe. Haleluya.
takase, takase Bwana, takase,
Samehe, samehe, samehe.
takase, Bwana, takase.
Samehe, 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 samehe. Samehe usamehewe. Samehe usamehewe. Usiposamehe utasamehewa. Haijalishi maumizo kwa namna gani. Yesu yupo karibu kurudi. Samehe, samehe Mungu wangu. Tubu.
Samehe Bwana,
Nisamehe Yesu.
karibu
Nisamehe Yesu. Nisamehe Yesu. Lioshe kanisa lako kwa damu yako.
Bwana,
Safisha kanisa lako kwa damu yako.
Bwana,
Rehemu Baba, rehemu. Maana ndio yafutaye makosa yetu kwa ajili yako mwenyewe. Tuko hapa kwa sababu tunatamani mbingu.
samehe Bwana, samehe
Ndio maana tuko hapa Yesu.
samehe,
Tupende wewe.
samehe
Uwe Bwana Mwokozi wa maisha yetu.
samehe Bwana,
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
samehe Bwana,
Andika. Usifute jina langu Yesu, usilifute, usilifute Yesu.
samehe samehe Bwana, samehe samehe Bwana, safisha kwa takase Bwana, safisha kwa safisha kwa safisha kwa safisha Bwana, safisha kwa Bwana, Bwana, osha Bwana, osha Bwana, osha Bwana.
Kuomba Yesu, usilifute jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuomba Yesu, nakupenda Yesu, nakupenda, nakupenda Bwana, nakupenda Yesu, nakupenda, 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 nakupenda sana, nakupenda.
Baba, nakuhitaji. Wewe ni mwingi wa huruma, wewe ni mwingi wa rehema. Karehemu, karehemu Yesu, rehemu Bwana, rehemu Yesu, rehemu, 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 rehemu.
Saidia Mungu, saidia Mungu, saidia Mungu, saidia Mungu, saidia Mungu, saidia Mungu,
Hallelujah. Yeah. Ndiyo Bwana, damu yako Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, tutakase, tusafishe, tusafishe, tuoshe, tuoshe Yesu, tuoshe. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante kwa ibada hii nzuri ambayo umekuwa nasi tangu asubuhi. Utukufu na heshima vikurudie wewe. Hatutagusa utukufu wako. Mara ujayo utakuja kulichukua kanisa lako ambalo umelinunua kwa damu ya thamani. Namwombea mama huyu, namwombea baba huyu, namwombea kila aliyoko mahali hapa, aliyoko mbali na karibu, msaidie. Roho Mtakatifu msaidie, damu yako imsafishe, muoshe kwa damu yako katika jina la Yesu. Amen.